Sasa hivi hii kata sijui ya ngapi? Kilindoni, kata Kilindoni nimekwenda. Kata Ndagoni nimekwenda. Sawa? Kata ya Kanga nimeenda. Kata ya Baleni nimeenda. Kata hii ya Kiegeani ndio hii nipo. Na juzi nilikuweko hapa. Nilimuuliza mtu kadi ya CCM. Nyie mnaokuja kwenye vikao vyangu niliwahi kuuliza kwamba sasa wewe una kadi ya CCM? Kwa kila mtu hata kuuliza wewe wa chama gani hatuulizi. Haifika hatua wanapewa wana CCM peke yake. Wengine wanasema anawapa ndugu zake. Wengine wanasema anawapa watu wanaochagua. Jamani, mliniona majumbani kwenu kwamba sasa ndo wewe. Nafahamika vizuri eh? Lakini ni maneno ya watu na midomo, mdomo umeumbiwa kuongea, sio? Tuache yaongelewa na ongelewa, lakini kimsingi sisi ndugu zangu mimi nimekuja kuwashika mkono kwa kile kidogo nilicho nacho, na hii ni sehemu yangu mimi, sawa. Wakati tukisubiri taratibu za kiserikali zinafanya nini, zinaratibiwa na zinaendelea vizuri, na sisi tutakapofika utaratibu huo tutawafikia, tutawapa taarifa na tutasimamia vizuri kuhakikisha kwamba haki inafanya nini, inatendeka. Nimeeleweka vizuri? Basi baada ya kusema maneno hayo, mimi ndugu zangu ni
Awali yote kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndiye mweza aliyesababisha leo tukutane hapa. Mwenyekiti wa CCM wilaya, mbunge wetu wa jimbo, naibu waziri wa elimu, sayansi na teknolojia, wajumbe wenzangu wa kamati ya siasa ya wilaya ambao tumeambatana na mbunge, sekretarieti wenzangu, wananchi wenzangu, kwanza tuwashukuru kwa kupata taarifa hizi na mkaweza kujitokeza. Lakini la pili, tuwaombe radhi kwa sababu inawezekana mmekuja mapema sana, si tumechelewa. Yote hayo ni kutokana na majukumu ambayo kuwa mbunge anayo toka saa 12 atakapoamka mpaka pale usiku utakapoingia. CCM oye! Lakini jambo lingine, sisi tumefuatana na mheshimiwa mbunge kama kamati ya siasa ya wilaya. Lengo lake ni kukutana na wananchi wake, kuja kuwapa neno la serikali, lakini kuja kuwafariji kwa yale ambayo kuwa yametokea. Kwa hiyo tunapita maeneo yote ya Mafia kadiri ambavyo kuwa Mwenyezi Mungu atamwezesha, lakini dhamira yake ni mzuri, ni kuja kuwaona, kuwafariji, lakini na kuwaambia serikali yenu inatambua jambo hili na nini inaenda kufanya. Kwa haya machache ambayo kuwa nimeyazungumza, ni kuombe mwenyekiti wa CCM wilaya unyanyuke uweze kuzungumza na
CCM oye! Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu, Mheshimiwa mbunge pamoja na sie Chama cha Mapinduzi, kwa maana kamati ya siasa ya wilaya ya Mafia ya Chama cha Mapinduzi, tumekuja kuwapa pole kutokana na madhila ya zilzala ya kimbunga kinachoitwa jina la Hidaya ambacho kimetokea katika maeneo mengi ya pwani, lakini bahati mbaya athari zaidi zimetokea katika kisiwa chetu cha Mafia. Kwa hiyo tumeona ni vyema, Mheshimiwa mbunge ameona ni vyema aweze kuwafikia na kuweza kuja kuwapa pole kutokana na yale ambayo yamejiri hapa katikati. Lakini mnavyofahamu, Mafia ina mambo mengi, ina maneno mengi. Watu walianza kupiga kelele siku ya kwanza ya kile kimbunga na siku ya pili ya kile kimbunga kwamba mbona mheshimiwa mbunge kimbunga wakati kinatokea hayuko Mafia. Mliasikia watu wa Kiegeani maneno hayo. Lakini ndugu zangu, nyinyi mnafahamu, kwa sababu wengi wetu tunapenda sana kufuatilia vyombo vya habari. Baada ya kimbunga kile kutokea na dalili ya athari kubwa ambazo zingeweza kutokea ya kimbunga kile, mamlaka za usafirishaji baharini na mamlaka za usafiri wa anga zote kwa pamoja zilizuia vyombo vya baharini na vyombo vya angani kufanya safari kati ya Mafia na Nyamisati, Kati ya Dar es Salaam na Pemba, kati ya Dar es Salaam na Unguja, kwa maana ya vyombo vya usafiri wa anga na vyombo vya usafiri majini. Sasa kama ndivyo hivyo, inawezekanaje Mheshimiwa mbunge ambaye ni naibu waziri Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, ambaye nyinyi ndio mmempa dhamana ya kuchaguliwa kuwa mbunge, lakini pia akachaguliwa kuwa naibu waziri, anawezaje kutoka Dodoma wakati chombo cha baharini hakiruhusiwi kuja Mafia, chombo cha angani hakiruhusiwi kuja Mafia? Lakini wapika majungu, wasema ovyo, hawakuacha kupiga kelele, ili hali wakitambua kwamba kwa siku tatu hizi na mazingira hali ya hewa ilivyo, mbunge asingeweza kupata chombo cha usafiri cha kuweza kumfikisha hapa Mafia. Lakini natambua watu wa Mafia mna akili sana. Linapokuja pumba mnazijua hizi ni pumba, na unapokuja mchele mnaujua huu ni mchele. Nikuombeni sana ndugu zangu wa Kiegeani, tuziache pumba lakini tufate mchele. Sasa lakini leo mheshimiwa mbunge amefika kwetu, amefika kwetu baada ya mazingira ya yeye kuja Mafia kuruhusu. Lakini mnafahamu pia siku ya tarehe 7 Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia walikuwa wanapeleka bajeti yao katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo mazingira hayo pia yasingemwezesha kuweza kufika nyumbani kufika Mafia, kwa sababu yeye ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wanatoa taarifa bajeti katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa mbunge leo amefika na yuko tayari kuongea nanyi, yuko tayari kuwafariji. Mheshimiwa mbunge, ndugu zetu waliokumbwa na maafa katika kata ya Kiegeani ndio hawa hapa, wanapenda kuongea na wewe Mheshimiwa mbunge. Karibu uzungumze nao tafadhali.
Kuna maneno yanayozungumzwa ni sahihi, yanazungumzwa, lakini tatizo la sisi binadamu, kuna kitu kilichokuwa mali kwetu, nacho ni uelewa. Mtu kama simuelewa wa jambo atazungumza vile anavyojua yeye, lakini kama atakuwa muelewa wa lile jambo hawezi kuzungumza kitu. Biraili atamwachia mwenyewe mwenye vitu vyake, maana sisi sote hatuna chetu hata hiki kimoja. Yupo mwenye vitu vyake na ndiyo anayefanya. Mimi ninayezungumza sasa hivi sekunde haiwezi kumalizika kutoka 1 kwenda 12, itakuwa hapa ni shakleki. Lakini mwenyewe kama anavyotaka na uhuru wa kuzungumza upeo kabisa. Sasa hayo tumwachie mwenyewe mwenye vitu vyake. Letu sisi tuliokuwa waelewa kuomba dua vile ambao katika utaratibu wa mwenendo wa maisha ya kila siku kwa wote, na wewe katika uongozi wako uwe na faraja zaidi na uweze kuwa na moyo ambaye huo unakwenda nao. Sina la ziada.
Jazakallah.